Huyu msichana anaitwa Ivy. Leo ni siku yake ya kwanza anajiunga na shule nyingine ambayo ni mpya kabisa. Akiwa anatoka anaboeka sana, kwani itambidi kuandaa marafiki wengine wapya. Lakini wakati anatoka, jirani yake alikuwa ni mwanafunzi mwingine aliyevalia nguo kama za kwake. Bila shaka watakuwa wanasoma shule moja. Huku shuleni kuna mwanafunzi mmoja anaonekana kuwa na stress sana. Weusi walikuwa wanapita wakaona wamuulize tatizo ni nini. Yaani unavyouliza ni kana kwamba hujui nini ambacho kilitokea hapa shuleni. Kumbe bado akili yako inamwaza Elena aliyekufa. Sasa kumbe Ivy anatimba katika shule ambayo kuna mwanafunzi wa kike alifariki. Hapa wanafunzi wengi wanauoga, maana huyu mwanafunzi alifariki katika hali ya kutatanisha sana. Na kama sasa Ivy alikimbia matatizo kwenye shule aliyotoka, hapa ndo anakutana nayo yamejaa tele.
Baadaye kidogo muda wa vipindi unafika. Madam Sandra akamtambulisha Ivy kama mwanafunzi mpya kwenye darasa lake. Akaomba mpatie ushirikiano wa kutosha, maana kuna pengo darasani. Anahitaji kusikia kuna ushirikiano wa kutosha kwenye darasa lake. Alafu Sandra, mtoto mzuri, siti yako ile pale, utakuwa unakaa pale. Akiwa anaielekea hiyo siti, wanafunzi wenzake wakawa wanamwangalia kwa mshangao sana. Nikuibie siri, hii ni siti ambayo alikuwa akikalia Elena zamani, na ndio maana wakati Ivy anaikalia hii siti, darasa zima lilionyesha kuwa na uoga sana, maana toka Elena amekufa hakuna aliyewahi kujaribu hata kuishika hiyo siti yake. Wakati mwalimu akiwa busy kufundisha wanafunzi, Ivy anaona maruerue, ndo alikuwa anaanza kusinzia hivyo kama ipo kitandani vile. Ivy unaambiwa dogo alikuwa amezidiwa na usingizi mzito sana. Mwalimu akamuuliza kama anamsikiliza kwa makini, dogo akasema ndiyo yuko sawa, ila Ivy hayuko sawa toka amekalia hii siti ya Elena. Mwalimu akaendelea kufundisha. Ivy akiwa nyumbani na mama yake akaamua tu kusema ukweli. Akamwambia mama yake kwamba kuna kitu ambacho ni kigeni sana kinamtokea. Masomo ya leo hayakuwa yanaboa hata kidogo, lakini nikawa nasinzia sana na sijawahi kusinzia kabisa darasani. Ulikuwa unalala darasani? Bi mkubwa anamjua sana mwanae, anajua kabisa kwamba hawezi kulala kabisa darasani. Akamwambia kuwa pengine ni ugeni wake na itachukua wiki moja tu, na pengine kachoka sana, kwa hiyo avumilie, itaisha tu, siku sio nyingi. Elena akawa anaona sawa, pengine mama yake anachokisema ni cha kweli. Siku ya pili darasani mwalimu akawa anafundisha tensi bwana. Wakati huo Ivy anaanza kusinzia, lakini akawa anajikaza tu, maana hakuhitaji kabisa kusinzia kwenye kipindi cha English. Huku wanafunzi wenzake wanajibu maswali kama kawaida darasani, huku Ivy kawa mzito kabisa, ndo kwanza analala, lakini anajistukia na ananyanyuka tena. Sasa Ivy si mwanafunzi wa kulala darasani, inakuwaje analala darasani? Lakini kama umegundua, usingizi wa Ivy sio wa kutaka kabisa, yani kana kwamba kuna mtu anamlazimisha. Akiwa amelala, tunaonyesha kwenye ndoto yake anamuona mwanafunzi wa kike akiwa anaelea kwenye swimming pool. Ivy anasogea zaidi akihitaji kujua nini ambacho kinaendelea. Ghafla yule mwanafunzi akafumbua macho akimtazama, huku maji yakibadilika taratibu na kuwa damu. Kwenye ndoto Ivy alipiga sana kelele, akastuka darasani akiwa na hema sana, majasho yanamtiririka kana kwamba alikuwa anakimbizwa na simba, na alikuwa na uoga sana ndani yake. Ikabidi mwalimu amuulize kama yuko sawa au vipi, lakini Ivy hakumjibu chochote, akaamua kutoka nje ya darasa. Basi mwalimu akaomba mtu yoyote kumfuata Ivy, na Chizoba akanyosha mkono akihitaji kwenda kumfuata Ivy. Mwalimu akamruhusu Chizoba atoke nje kwenda kumfuata Ivy. Huku nje Ivy anashika kifua chake, haamini kile alichokiota kwenye ndoto. Chizoba alipofika akaomba kufanya mazungumzo, akamuuliza kama atakuwa sawa, na Ivy akasema kwamba yuko sawa kabisa. Hapana, hauko sawa kabisa, inaonekana kuna kitu cha tofauti kwako. Ili kumkwepa Chizoba, Ivy akasema kwamba kuna vitu havijakaa sawa na atavifuatilia na vitakuwa poa tu. Chizoba akamwambia kuwa kama tatizo ni wanafunzi wengine wanakuangalia kwa uoga kwa sababu unakaa kwenye siti ya Elena. Ikabidi Ivy aulizie Elena ni nani. Chizoba akamwambia kuwa Elena alikuwa ni mwanafunzi mwenzao na alikufa kwa bahati mbaya, na mwili wake ulikutwa kwenye swimming pool kama vile tulivyoona kwenye ndoto ya Ivy. Anaongezea kwa kusema kwamba alikuwa ni mwanafunzi anayependwa sana shuleni. Ivy akaona huruma sana, maana hakuwa na taarifa zozote za kifo kilichowahi kutokea hapo kabla kwenye shule. Huku Chizoba akimwambia kuwa ni kawaida, hawataweza kujua vitu vyote kwa siku ya kwanza, asiwe na uoga, atazoea tu. Na huyu Chizoba ndi mwanafunzi ambaye Ivy alimuona siku ya kwanza akiwa anatoka kwenda shuleni. Sasa kwa hizi siku mbili wamekuwa wakikwepana sana, ila ikabidi siku ya leo waweze kujuana. Kwa hiyo Ivy na Chizoba wakawa marafiki kuanzia hapa. Kwa hiyo wakarudi tena darasani. Alipofika nyumbani akamwomba mama yake aweze kumpambania aweze kubadilishiwa dawati, na yote hayo yamekuja kichwani kwake baada ya kusikia kwamba msichana aliyekuwa akikalia ile dawati amekwisha kufariki kwa sasa. Kwa hiyo anasema kwamba hawezi kukalia dawati la mtu aliyefariki. Na sasa nimegundua ni kwa nini wanafunzi wenzangu walikuwa wanitazama vile kwa uoga. Kwa Ivy hofu ikawa mara mbili baada ya kujua kwamba dawati analokalia tayari alikuwa analikalia alifariki. Usiruhusu mambo kama hayo yakaharibu ubongo wako. Maza akazidi kukazia akisema kwamba wewe endelea kufocus na masomo yako, na kama hili swala linamsumbua sana Sana, alipatie muda litakwisha tu. Sawa mama, nitajaribu tu. Basi Ivy anakubaliana na mama yake, lakini sio kitu ambacho alikuwa amekifurahia kabisa yani, maana maruerue anayoyaona si mchezo. Siku inayofuata ticha wa economics akawa anafundisha darasani. Huyu jamaa anaitwa Ticha Samuel, mwangalie kwa umakini zaidi. Somo gumu kama hili wanafunzi wanakuwaga makini sana kusikiliza, lakini kwa Ivy ilikuwa ni tofauti sana, maana kila akifika kwenye ile dawati anaanza kusinzia. Akajikaza, lakini wakati huo Chizoba akawa amemshtukia. Ivy ni kana kwamba anaitwa hivyo, akaangusha kichwa mezani, akazama kwenye usingizi mwingi. Kama kawaida, dogo akaanza tena kuona maono kwenye ndoto yake. Hii ni mara ya pili anaota anapelekwa kwenye swimming pool. Akiwa analishangaa swimming pool, ghafla kuna mwanafunzi anatokea kwenye maji. Ni yule yule ambaye alimuona kwenye ndoto iliyopita. Msichana akawa anamwomba msaada, help me, help me. Ni nini kilikutokea wewe? Niambie, nitakupa mkono wangu. Nini kilikutokea niambie tafadhali. Lakini ghafla yule mwanafunzi akaishiwa na nguvu. Hapo sasa akapotea, jambo lilomfanya Ivy apige sana kelele. Huku darasani napo alipiga kelele kweli yani. Kila kitu kikasimama, wanafunzi wote wakawa wanamshangaa yeye pamoja na mwalimu Sam. Teacher Sam akaendelea na somo lake, maana alikuwa anafundisha demand and supply. Wasomi hai, itabidi mtuelezee sisi ambao hatujasoma hii maana yake ni nini. Shuka kwenye comment hapo kisha utuelezee kulingana na uelewa wako. Siku zinavyozidi kusonga mbele, Ivy anakosa amani kabisa darasani. Leo sijui alifikiria nini, dogo akaamua atoke akafanya uchunguzi wake nje huko. Chizoba naye ikabidi amfuatilie nyuma yake ili kujua Ivy anakwenda kufanya nini nje. Ivy akanyata na kuingia kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Leo aliingia kwa siri hapa, kuna taarifa alihitaji kuzipata kuhusiana na Helena. Akaanza kukagua taarifa zote za wanafunzi. Alipopata faili alilokuwa analitafuta akaanza kulisoma, lakini ghafla akahisi kuna michakacho nje, hivyo akatafuta nafasi ya kujificha, maana kama ikijulikana anaweza akafukuzwa shule. Bila ya kujua, huku nje rafiki yake ambaye ni Chizoba alikuwa akimsubiria kwa hamu, maana alijua tu kuwa Ivy ameingia humo ndani kisirisiri. Alipotoka, Chizoba akajitahidi kumuuliza nini ambacho alikuwa akifanya ndani ya ofisi ya principal. Ivy akamdanganya kwamba alikuwa anataka kuongea na mkuu wa shule. Chizoba akamwambia kuwa anajua kuwa unadanganya, principal hakuwepo ndani ya ofisi. Akamwambia kuwa yeye alikaa nje ili kumlinda. Tena akamuuliza vipi, mbona unaonekana kama mtu aliyeona mzimu? Basi Ivy akamwambia kuwa hii sio sehemu sahihi ya kuliongelea hilo, maana wanafunzi wengine wakisikia itakuwa ni tatizo kidogo. Kwa hiyo akamwambia kuwa watatafuta sehemu nyingine ya kuzungumza na watazungumzia hilo. Basi Chizoba akakubali, maana anataka kujua nini ambacho kinamsumbua Ivy. Kweli bwana, muda ulipita na wakatafuta nafasi ya kuongea. Chizoba anasisitiza akihitaji Ivy amwambie kila kitu kinachomkuta, huku Ivy akimwambia kuwa anahitaji kujua vitu vingi sana kuhusu Helena. Anasema kuwa anahisi kuna kitu kilimkuta Helena, hakufa tu bure bure. Leo sijui ulikuwa unasoma kitu gani hapa, maana kunaonekana mwalimu akiwa amekaa katikati yao wanapiga story. Ghafla Ivy akaanza kuitwa kama kawaida yake, akiwa anaitwa huwa anasikia usingizi mzito kweli yani. Dogo akaangusha kichwa chini na akaanza kulala, na tukaanza kuona maono ambayo alikuwa anayaona kwenye ndoto. Sasa hii leo ya tofauti kidogo, maana alikuwa anaona kama amekaa kwenye bembea akiwa na kula zake burudani. Ghafla akawa anasikia sauti ya mtu anamwambia nisaidie. Ile anageuka hivi anamkuta msichana akiwa amesimama nyuma yake akiwa anasema help me, help me. Kwa haya mambo ambayo anakuwa akiyaona Ivy, ingekuwa ni mtu fudenge alikuwa ashajikojolea sasa. Sasa kila mara huyu msichana huwa anamnyoshea mkono akihitaji washikane mikono. Ivy kidogo ana ujasiri, hivyo akamsogelea karibu akihitaji waongee kidogo. Ile anamfikia hivi, ghafla yule msichana anatokea nyuma yake. Anaonekana kuhitaji msaada sana, maana kifo alichokufa huenda kikawa kilikuwa ni kibaya. Yule msichana akatoweka tena, hivyo Ivy akawa anapiga kelele kishenzi. Yaani unaambiwa alipiga yowe, tena nilikuwa ni ukunga wa Kichaga. Kama kawaida yake, Ivy akashtuka kwenye usingizi kwa mshtuko mkubwa sana. Hii hali ambayo inamkuta Ivy ikawa anazidi kuwachanganya wanafunzi wenzake, kwa maana mara kwa mara amekuwa akionyesha hali kama hii na inakuwa inatisha sana. Ina kama kawaida yake, baada ya kupiga yowe anatoka zake nje. Leo akiwa nyumbani, rafiki yake Chizoba akamtembelea. Kwa kile ambacho kilitokea shuleni, rafiki yake akamwomba aweze kuongea naye. Ivy akasema kwamba amekuwa akiota ndoto mbaya kuhusu Helena. Anakazia akisema kwamba anakuwa akimuona msichana akiwa anaelea kwenye maji, na amekuwa akiota hivyo mara kadha wa kadha kabla hajaamua kuingia kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Kwa hiyo kwake yeye imekuwa ikimtisha sana. Anahisi kwamba Helena atakuwa akijaribu kuongea naye, jambo ambalo ni zito kidogo. Hivyo akagundua kwamba kuna kitu nyuma ya kifo cha Helena. Watajaribu kufuatilia, lakini mtu mwingine asijue kuhusu hichi ambacho anakifanya. Ivy akauliza wataanzaje sasa? Chizoba akamjibu kuwa watajaribu kukusanya taarifa kuhusiana na Helena ili waweze kujua nini haswa kilichopelekea kifo cha Helena, na kama ndoto nyingine itamjia lazima amwambie. Hivyo likapigwa kumbato la kirafiki, wakaanza kuchunguza marafiki waliokuwa karibu ya Helena. Chizoba akasema kuwa kichwani kwake anawajua marafiki wa Helena walikuwa ni watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Tola, alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Helena, lakini huyu alihamishwa shule, kwa hiyo rafiki wao ukaisha. Kuna mwana mmoja alikuwa anaitwa
Peter naye alikuwa karibu sana Elena, lakini pia akasema kwamba kulikuwa kuna rafiki mwingine aliyeitwa Funke ambaye alikuwa anajua kila kitu kuhusiana na Elena. Kwa ishara hiyo, Elena alikuwa ni rafiki wa kila mmoja. Ivy akaomba rafiki yake awe makini sana, sababu hawezi kumuuliza kila mmoja habari za Elena. Tunapelekwa upande mwingine, tunamwona mama mmoja akiwa analia sana, akiwa amekumbatia picha kifuani kwake. Huyu ndio alikuwa mama yake na Elena. Yaani mama wa watu alikuwa analia kwa uchungu sana, anaitazama picha ya mume wake aliyefariki na kumwacha akiwa na mtoto wake, na sasa mtoto wake ameondoka na kumwacha mwenyewe. Ni majonzi yaliyoje! Anabaki kuitazama picha ya mume wake na picha ya mtoto wake, hao wote wametangulia mbele za haki, huku akikumbuka namna ambavyo yeye na mtoto wake walikuwa na upendo wa dhati. Sasa anaambiwa tu kuwa mtoto wake amefariki, atabaki na nani mama wa watu? Hizi kumbukumbu zinazidi kumchanganya kichwa chake na kumwongezea kilio. Sasa nadhani unaelewa uchungu wa mwana aujuae mzazi. Sasa leo baada ya Teacher Sam kufundisha, anaonekana kumkumbuka mtu fulani, yani anamisi sana sana. Mwanzoni mwa story niliwaambia kuwa muwe makini sana kumtazama Mr. Sam. Sasa kwa kumbukumbu zake tunagundua kwamba jamaa alikuwa na mahusiano ya karibu sana na Elena. Kwa hiyo kumbe Mr. Sam alikuwa fundishi economics tu, alikuwa akiendelea na kumtafuna Elena. Penzi lao lilikuwa la kujificha sana, hivyo tunagundua kuna kitu kimejificha nyuma ya mgongo wa Mr. Sam. Alo, Mr. Sam ndiye mtuhumiwa wetu namba moja. Inabidi atuambie nini ambacho kilimkuta Helena mpenzi wake Mr. Sugar Economics. Siku moja ukamwona mwanafunzi mmoja akiwa anatoka ofisini kwa Mr. Sam anakimbia mno, na cha kushtua mwanafunzi huyo alikuwa akilia. Hivi na rafiki yake ikabidi kuchungulia nini ambacho kinaendelea, lakini Mr. Sam akawakuta na kuwafukuza akiwahitaji warudi darasani, huku maza wa Elena bado anaendelea kulia kinoma noma, na kwa jinsi inavyoonekana bado hajakubaliana kabisa na kifo cha mtoto wake. Kumbuka kwamba wazazi huwa wanakuwa na hisia kali sana juu ya watoto wao. Leo Mr. Sam alikuwa akifundisha scarcity, somo la economics. Wasomi hai, mtuambie tena maana yake ni nini? Wakati Jomba anafundisha, Ivy akawa anaitwa tena. Usingizi ukawa unazidi kuwa mwingi kichwani. Kama kawaida, akauchapa. Kwenye maono yake akawa anamuona Elena akiwa anaandika kitu kwenye diary. Yaani unaambiwa alikuwa sharp mwenye uoga zaidi. Kwa hiyo kumbe Elena alikuwa akiandika siri zake zote zinazomkuta katika diary. Na sasa Ivy kwenye maono yake akagundua kuwa anahitajika kuitafuta hii diary, maana kama akiipata atagundua siri nyingi sana zinazomhusu Elena na sababu iliyompelekea kufa kwake. Leo kaamua kumfuata Mr. Sam ili kumuuliza kuhusu Elena. Mzee wa tamu za wanafunzi akashtuka sana kusikia wakiwa wanamuulizia Elena. Mwamba kwa hasira akamwambia kwamba hataki kujua chochote kuhusu Elena kwa sababu ni hatari sana. Kwa hiyo jamaa akaamua kuwatishia tu ili wasifuatilie chochote kuhusiana na Elena. Washikaji wakaamua kuanza taratibu za kuitafuta diary ya Elena. Kwa hiyo kiwiziwizi, baada ya mamake na Elena kutoka mundani, wao wakaamua kuzama kuitafuta hiyo diary. Uzuri ni kuwa walipata diary waliokuwa wanaitafuta. Sasa inabidi wafuatilie nini ambacho kinaendelea. Huku Ivy anakuta vidonge vya kuondoa ujauzito kwenye begi la Elena. Kwa pamoja wanaanza kuisoma diary ambayo wameikuta kwenye begi la Elena. Ghafla wakiwa hapa ndani wanahisi nje kuna mchakacho kana kwamba kuna mtu anaingia mundani. Haraka haraka kila mmoja akaamua kuchukua kifaa chake alichokuja nacho mundani na kisha kuingia ndani ya kabati ili kujificha. Kwa maana kama wangekutwa mundani ingekuwa ni kesi nyingine ambayo ni mbaya zaidi kama ingefika kwa principal. Kiukweli mama wa Elena alikuwa amefika ndani ya hii nyumba akiwa na wafanyakazi, huku akiwaomba wafanye usafi vizuri kwenye nyumba yake. Inaonekana hawa wameajiriwa kwa ajili ya kufanya usafi humu ndani. Washikaji walipokuwa wakiendelea na taratibu za usafi wakagundua kwamba humu ndani kuna wanafunzi wamejificha kwenye kabati. Madogo akatoka nje ya kabati wakiomba msamaha, hii kesi isije ikafika kwa mkuu wa shule, maana itakuwa ni mbaya sana. Siku inayofuata mama yake na Elena akaifikisha kesi mpaka kwa mkuu wa shule. Maana kiukweli Ivy pamoja na mwenzake walionyesha utovu wa nidhamu kuingia kwenye nyumba yake bila ya ridhaa yake. Hata hivyo walikanywa na kuambia kwamba wasije wakarudia tena walichokifanya, kwani wakirudia tena itakuwa ni kesi mbaya sana. Na wakakiri makosa yao wakiahidi kwamba hawatarudia kufanya kile ambacho wamekifanya siku ya leo. Hii siku wazazi walikuwepo hapa. Hivyo baada ya kutoka mama yake na Ivy akawa anamlaumu sana mwanaye kwa kile ambacho amekifanya, akimtaka kuwa asirudie tena. Ivy akawa mnyonge sana, nusu akate tamaa kwa kile ambacho amekwisha kukianzisha. Sasa muda wa usiku mwingi tunamwona Ivy akiwa amelala. Kama kawaida, akaingizwa kwenye ndoto nzito, akawa anaona maono makubwa. Mbele yake akamwona Elena akiwa anaomba msaada kama kawaida yake. Help me, help me. Hichi ndo kitu ambacho kitakachomfanya Ivy asikate tamaa kwa kile ambacho amekianzisha. Kidogo hivi kuna mwamba akapita na kimbia akiwa amevalia shati ya blue, na kwa jinsi ambavyo tunajua sisi anayevalia shati ya blue mara kwa mara na kuaga ni Mr. Sam. Kwa hiyo Ivy akazidi kuchanganyikiwa huku akijaribu kumfata bidada ili aweze kuongea naye, lakini alipomkaribia akatoweka. Ivy akakurupuka kutoka usingizini. Alikuwa na hema kinoma noma. Hii inamuonyesha kwamba hataki kukata tamaa, anatakiwa kuendelea kutafuta sababu ya kifo.
Kifo cha Elena. Akamtwangia simu rafiki yake akimwelezea ndoto ile ambayo amekwisha kuiota muda mfupi uliopita, na wakakubaliana ya kuwa liwalo na liwe, lazima watakwenda kutafuta ukweli. Siku inayofuata wakatima mpaka ndani kwa kina Elena. Hapa wakakuta picha ambayo Elena alikuwa na mwanaume, lakini ubaya ni kwamba sura yake ilikuwa imeng'ofolewa kwenye picha hiyo. Kwa hiyo hawakuweza kujua ni nani haswa alikuwa mwanaume wa Elena. Kidogo wakagundua kuwa Elena alikuwa amepata ujauzito. Wakapuuzia swala la ujauzito, wakawa wanafikiria ni nani aliyekuwa kwenye picha ambaye aliondolewa sura yake. Wakaamua kumfuata Fuke ambaye alikuwa karibu sana na Elena, lakini binti alikuwa na wasiwasi na uoga, akawa anaogopa kusema kila kitu. Fuke akasema kwamba mimi sijui chochote kuhusiana na Elena, na mimi ni kama nyie, naulizia tu kuhusu Elena, nini ambacho kilimkuta. Kwa hiyo washikaji wakakosa la kusema, hivyo ikabidi wamwache tu Fuke ajitenge. Lakini ukweli ni kwamba Funke alikuwa anajua kila kitu. Akiwa nyumbani alikuwa akitazama picha yake pamoja na Helena. Wakati huo tunamwona Helena akiwa analia sana. Sasa sijui ilikuwa ni kumbukumbu ama vipi. Inaonekana alikuwa na majuto kweli kweli na akataka kujiua kutokana na mawazo alikuwa nayo kichwani. Uzuri ni kuwa Fuke alimkuta na kumzuia kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji kukifanya. Elena akawa analalamika sana akisema kuwa alihitajika kutoa ujauzito kwa kutumia vidonge vya kuondoa ujauzito. Fuke akamwomba kama inawezekana aweze kumwambia mama yake, lakini unaambiwa Elena alikataa katu katu, akisema kwamba mama yake ana majonzi mazito, ni juzi tu ametoka kumzika baba yake. Kwa hiyo issue ya kumwambia bi mkubwa ikawa imefeli namna hiyo. Fuke akamuuliza vipi kama tukijaribu kumwambia principal ama mkuu wa shule. Elena akasema kwamba ataonekana kama kondoo mweusi katikati ya kondoo weupe, kwa hiyo itakuwa ni aibu kubwa sana kwake, hawezi kusema hicho kitu kabisa yani. Kwa hiyo kwa kumbukumbu hii tunagundua kwamba Funke kuna kitu alichokuwa anakigundua kuhusu Helena, lakini ni kwa nini anaamua kukaa kimya? Ivy na rafiki yake wanafikishia Mrs. Sandra kila kitu ambacho amekigundua. Kwa hiyo na yeye anahitaji kujua ni nani alikuwa mwanaume halisi wa Helena. Leo Funke kaamua kumfuata Ivy mpaka nyumbani akimwambia kwamba anahitaji kumwambia kila kitu. Kwa hiyo anahitaji kumwambia kabla hajauawa. Ivy akahitaji kujua jina la huyo anaitishia kumuua, lakini kwa bahati mbaya kabla hajaambiwa mamake akawa ametokea. Kwa hiyo ikabidi waahirishe haya mazungumzo, maana ni mazungumzo ya siri sana. Madam Sandra akawa amegundua ni nani ambaye alikuwa kwenye ile picha. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Mr. Sam, mwalimu wa economics. Lakini madogo hawakuwa wameamini kabisa. Lakini kwa kuwa hawakuwa na ushahidi wa kutosha, ikawabidi wambane sana Funke, ambaye aliwaambia kwamba Mr. Sam ndiye aliyemtia mimba Elena. Mwamba alimhitaji Elena aweze kutoa ujauzito, lakini Elena alikataa katu katu. Kwa hiyo Funke pia naye kumbe aligongwa mimba na Mr. Sam. Funke anasema kwamba alitamani kusema, lakini alitishiwa kuwa atauawa. Na kesi ilipofika kwa mkuu wa shule, ilijulikana kwamba Mr. Sam amekwisha kuwachezea wanafunzi wengi sana. Ona kama wewe kilichomkuta. Mchizi alizungumza na wazazi wake akisema kwamba atakuwa akimfundisha tuition, lakini kumbe mwamba alikuwa akimbegejua taratibu. Basi mkuu wa shule akamuita Mr. Sam akimhitaji ajitetee kutokana na tuhuma ambazo zimekuja juu yake. Mwamba akasema hakuna hata kimoja ambacho ni cha kweli ambacho amekizungumza watu hawa, lakini kwa kuwa kuna ushahidi wa picha pamoja na barua, mwamba ikabidi awe mpole, akaanza kuona aibu. Funke akasema kwamba Mr. Sam sio mtu mzuri kabisa, ni shetani, amekuwa akiharibu maisha yake na pia aliweza kumuua Elena, na aliniambia mimi kuwa kama siri itajulikana ataniua pia. Dogo alikuwa akimwaga mchele kwenye kuku wengi, huku jamaa akiwa analopoka kweli kweli. Yaani kwanza kufuka kwake tu ikajulikana kwamba yeye ndo muhusika wa kila kitu. Alipokuwa akizidi kuropoka, wakamwonyesha ushahidi wa video namna ambavyo alikuwa akijitahidi kumtafuna Funke. Yaani hapa hakuna pa kutokea, eh? Yaani hapa ataozea jela kabisa yani. Mkuu akamwambia kwamba tumejaribu kupitia kamera ambazo tulikuwa tumeziweka darasani na tukagundua kila kitu. Kwa hiyo mwamba hakuwa na cha kusema zaidi ya kukubali tu kukamatwa aende akatumikie miaka 30 jela. Sasa sijui kwa Nigeria ni miaka mingapi. Hapa shuleni sasa amani itakuwa kubwa sana baada ya jamaa kuondoka, maana wanafunzi wengi wamekuwa wakiteswa sana na Mr. Sam. Sasa hii story inaisha ikionyesha mamake na Elena akiwa analia sana, akiwa ameshikilia picha ya mumewe marehemu pamoja na mtoto wake, huku akimshukuru sana Ivy pamoja na rafiki yake kwa kutokata tamaa juu ya kutafuta ukweli juu ya kifo cha mwanae. Wameonyesha upendo wa dhati kwake. E bana, kama umeweza kufika mpaka dakika hizi za mwisho kabisa, we ni mtu wa maana sana kwetu, na kwa asilimia 80 ya mnaotazama video zetu hamja subscribe, hivyo tunawakumbusha kusubscribe ili muendelee kuwa familia yetu. Mimi hapa naitwa Chris mwana wa W na hii hapa ni MR Studio. Tunawapenda sana. Chao.